Kwa muda mrefu kumekuwepo na minong'ono kutoka kwa baadhi ya madiwani kuwa fedha zilizoletwa na serikali shilingi milioni 400 kupelekwa katika ujenzi wa kituo cha afya cha Makoko, wakati awali fedha hizo zililetwa mahususi kwa ajili ya maboresho ya kituo cha afya cha Nyasho ambacho kila kukicha wagonjwa wamekuwa wakiongezeka katika kituo hicho.
Na kituo chetu kinashindwa kufikia hadhi ya wilaya kutokana na kupungukiwa baadhi ya miundombinu. Hizi fedha zilizokuja ni fedha ambazo zinakwenda kuweka miundombinu kwenye kituo cha Nyasho ili kitoke kwenye kituo cha afya kiende katika hospitali ya wilaya.
Wana Makoko ni watu wetu ambao wako ndani ya manispaa, lakini cha kwanza ninachokiona ni pale nafasi za watu zinapoporwa madaraka yao kufanya kazi.
Mimi Makoko ni kwetu kabisa kwa kuzaliwa. Mimi hapa nikifa napelekwa Makoko. Nikitaka kubezi nyumbani kwa sababu kwetu ni Makoko. Taharibu siasa na chama chetu tutakiharibu.
Naye mbunge wa jimbo la Musoma mjini Vedastus Mathayo na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya Musoma na wakatoa ufafanuzi kuhusiana na fedha hizo, huku diwani wa kata ya Makoko ambaye pia ni mstahiki meya wa manispaa Musoma Patrick Gumbo akiwataka baadhi ya watendaji wa manispaa Musoma kusimamia vyema fedha za serikali.
Tukichelewa kutoa maamuzi na tukafuata kwamba hili jengo mpaka libomolewe, mwisho wa yote hizi fedha mtafanyaje? Mtazipoteza. Kwa hiyo ndugu zangu waheshimiwa, jambo ambalo mimi sikuliona kama ni zuri sana na ni vizuri tukaenda hivyo, yaani tusifike mahala tukadhani kama diwani mwenzetu yeye kwa sababu ni kiongozi hana sifa ya kufanyaje, hana sifa ya kupata kitu.
Nilichokigundua mimi, lazima niseme ukweli, wako watu walikuwa na maslahi binafsi na fedha hizo. Maki wengine imefikia mahala baada ya wao pengine hoja zao kushindikana, wameondoka kwenye kikao hiki. Na nikuombe sana katibu, naomba baada ya hapa, ikiwezekana kesho, tupate majina ya madiwani ambao wametoka kwenye kikao hiki bila taarifa, na baadaye twende kwenye kamati ya maadili tukazungumze nao huko.
Hatutoi ushirikiano wa kutosha kwa viongozi wetu wa ngazi ya kata, na kule ndio eneo la msingi sana la kushughulikia kero za wananchi.
Augustine Mgendi, Azam News, Mara.